بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1445، katika darsa ya risala alwasail almufida lilhayat as-saida للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: فصل. ومن أنفع الأسباب لزوال القلق والهموم إذا حصل على العبد من النكبات أن يسعى في تخفيفها بأن يقدر أسوأ الاحتمالات التي ينتهي إليها الأمر ويوطن على ذلك نفسه، فإذا فعل ذلك فليسعى إلى تخفيف ما يمكن تخفيفه بحسب الإمكان. فبهذا التوطين وبهذا السعي النافع تزول همومه وغمومه، ويكون بدل ذلك السعي في جلب المنافع وفي دفع المضار الميسورة للعبد. فإذا حلت به أسباب الخوف وأسباب الأسقام وأسباب الفقر والعدم لما يحبه من المحبوبات المتنوعة، فليتلقى ذلك بطمأنينة وتوطين للنفس عليها، بل على أشد ما يمكن منها، فإن توطين النفس على احتمال المكاره يهونها ويزيل شدتها، وخصوصا إذا أشغل نفسه بمدافعتها بحسب مقدوره، فيجتمع في حقه توطين النفس مع السعي النافع الذي يشغل عن الاهتمام بالمصائب ويجاهد نفسه على تجديد قوته المقاومة للمكاره، مع اعتماده في ذلك على الله وحسن الثقة به. قال: ولا ريب أن لهذه الأمور فائدتها العظمى في حصول السرور وانشراح الصدر، مع ما يؤمله العبد من الثواب العاجل والآجل، وهذا مشاهد مجرب ووقائعه ممن جربه كثيرة جدا. طيب، wacha tueleze maneno ama tuende kwenye sharh muhimu? Tueleze. طيب، Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala ataja hapa sababu nyingine katika asbab zinazoondoa wasiwasi na dhiki katika moyo, sababu ambazo zikiingia katika nafsi ya mwanadamu ni sababu ya kuumiza moyo wake. Na hapa akataja wa min anfa'il asbab, katika sababu ambazo zina manfaa sana lizawali alqalaqi walhumumi idha hasala ala alabd min an-nakabat, sababu zilizo na manfaa kuondoa wasiwasi na kuondoa dhiki anapopatwa mja na majanga, an yas'a fi takhfifiha bi an yuqaddira aswa al-ihtimalat allati yantahi ilayha al-amru wa yuwattinu ala dhalika nafsahu. Bimaana anapopatwa na lile janga awe atakadiria ihtimali mbaya kabisa ambayo itampata yeye katika lile jambo. Yani Kiingereza usema worst scenario, Ambayo itampata yeye katika hali kama ile. Akishawaza hivyo, kisha ajiandae nafsi yake kwa ajili ya kupokea lile janga, atakuta kuwa lile janga halikufika katika hiyo hali ambayo ni mbaya zaidi. Kwa angalau katika nafsi yake atasema, ah, si mimi na afadhali kidogo, itampunguzia ule uzito wa lile janga. Kwa akiibiwa mali, kwa mfano ameibiwa mali, awe atawaza kuwa waonaje ningelikuwa nikatokatwa mikono na miguu, singelikuwa ni mbaya zaidi? Alhamdulillah, iliyokwenda ni mali, badala yake itakuja nyingine. Fahamu mfano kama kwa hii yampa nini ile subra kidogo ya kuweza kustahimili yale majanga aliyompata. Bimaana ikiwa amepatwa na ajali kwa mfano, afana Allah wa iyyakum, na dunia hii haishi mitihani. Amepatwa na ajali, amevunjika mguu, afikirie, je, katika ajali kama hii ningevunjika mikono yote miwili na miguu yote miwili, bali kuna wengine mpaka wapooza, hawezi tena kutembea. Akifikiria ile hali mbaya kabisa, itamsaidia yeye katika kuweza kustahimili hali ambayo ina afadhali. Nafikiri muelewa. Kila mtu akifikiria kuwa si afadhali hii hali niliona, je, ningepatwa na moja, mbili, tatu, akafikiria hali ambayo ni mbaya zaidi, hii itamsaidia yeye kufanya nini? Kuweza kuwa na subra na ile hali iliyompata, kwa sababu akifikiria ile mbaya zaidi, si afadhali ile hali aliyokuwa nayo. Na ndio maana watu wengine wenye hikma, akimuona mtu ana dhiki katika jambo lake, kwa mfano mwambia mimi nina jambo fulani, basi ona afadhali bwana, kuna wenzako wana moja, mbili, tatu, nne, akamtajia matatizo makubwa zaidi katika mfano ule wake, lakini mwingine alina makubwa zaidi, ili amfanyie wepesi ule mtihani alionao. Naeleweka nafikiri sura kama hiyo. Na ndio nitawapeni mfano hadhari. Mwanamsemo anapopatwa mtu na msiba katika mali yake, ameibiwa, mpata hasara, sema fil mal la fil hal. Afadhali ule msiba wako ungupata katika mali, lakini si katika afya yako na mwili wako. Mali badala yake mali, lakini siha ina badala yake. Hata ukatoa pesa zote duniani, siha yako huwezi kuinunua. Siha ikiondoka ishaondoka. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuwa na awaza kama hivi, kwa mfano, ataona yale matatizo alionayo yana afadhali, kwa hivyo yampa utulivu katika moyo. Qala fa idha fa'ala dhalika falyas'a ila takhfifi ma yumkinu takhfifuhu bihasabi al-imkan. Akishafanya hivyo, kisha aliendee lile jambo lake lilompata katika kulihafifisha kwa kadri ya vile anavyoweza. Fabihadha at-tawtin, huku kule kujiandaa kwa ajili ya kile kilichokuwa kibaya zaidi, wa bihadha as-sa'i an-nafi', na huku kwenda mbio kulikuwa na manfaa katika kuondoa lile jambo lilonalo, tazulu humumuhu wa ghumumuhu, yale matatizo yake na dhiki zake zamuondokea. Wayakunu badala dhalika as-sa'yu fi jalbi al-manafi'i wa fi daf'i al-madari al-maysurati lil'abdi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ya yule aliyepatwa na lile janga akifanya hii sa'i kwenda mbio katika hili ili apate yale manfaa na kuzuia yale madhara asiyompata, yawa ni wepesi kwa yule mja. Almaysurati lil'abdi. Fa idha halat bihi asbabu al-khawf wa asbabu al-asqam, kwa mfano tayari imempata huyu bwana sababu za kumtia hofu, sababu za kumtia maradhi, wa asbabu al-faqri wal-adami lima yuhibbu min al-mahbubat al-mutanawwi'a, na sababu za kukosa kile ambacho akipenda katika vitu mbalimbali. Falyatalaqqa dhalika bituma'ninatin wa tawtinin linnafsi 'alayha, basi akabili yale majanga yake yaliyompata kwa kujiandaa mwanzo nafsi yake, ile nafsi yake aiandae. Bwana wewe umepata fulani wa maradhi fulani, wahitajika ufanyie operation.
Kwa hivyo yutarajia kitu ambacho si kizuri kwake bila shaka. Sasa yuwafikiria hali mbaya kabisa ambayo inaweza kumpata ni ipi, kwani naweza kufanyika moja, mbili, tatu. Akafikiria hali ile mbaya kabisa inaweza kumpata, kisha haikumpata ile hali mbaya. Ilikuwa tayari ashajiandaa nafsi yake, hata ikawa hivyo mimi niko tayari. Lakini akienda akifanywa ule upasuaji ukafaulu, kaenda vizuri, sema alhamdulillah. Kuna wengine wampatwa na moja, mbili, tatu, mambo mabaya kabisa, mimi alhamdulillah Allah amenifanyia takhfifu. Kwa hivyo yamsaidia katika kujiandaa nafsi yake kukabiliana nini na yale majanga yanayompata. Qala wa tawtin an-nafsi 'alayha bal 'ala ashadd ma yumkinu minha fa inna tawtin an-nafsi 'ala ihtimali al-makarih yuhawwinuha. Kuiandaa nafsi yako katika kustahamili yale mambo mazito atakayokupata huyafanya mepesi. Wayuzilu shiddataha, na uondoa ile shida yake na uzito wake. Wa khususan idha ashghala nafsahu bimudafatiha bihasabi maqduri, na haswa akiwa atafanya kwa kadri ya vile Allah alivyomwezesha kuzuia lile jambo lisimpate. Fayajtami'u fi haqqihi tawtinu an-nafsi ma'a as-sa'i an-nafi'i alladhi yashghalu 'an al-ihtimam bil-masa'ib. Kwa hivyo hapa kutakusanyikana vitu viwili. Mwanzo kujiandaa nafsi yake kwa ajili ya lile janga ambalo limempata. Pili, kufanya bidii katika kujiondolea yale madhara yaliyompata, na haya yatamshughulisha yeye kutokamana na kufikiria mambo yatakayomtia dhiki katika moyo wake. Bimaana itamuondolea ile dhiki, atakuwa ameshughulishwa na mambo mengine. Wayujahidu nafsahu ala tajdidi quwwatihi almuqawimati lilmakari. Kwa hivyo ajahid nafsi yake ili kupata nguvu mpya ya kuweza kukabiliana na mambo ambayo yamuudhi. Ma i'timadi fi dhalika ala Allah wa husni thiqati bihi, pamoja na katika hilo jambo kumtegemea Allah na kuwa na imani nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala raiba anna lihadhihi al-umuri faidatu wal-'uzma fi husuli as-sururi wa inshirah as-sadri ma'a ma yu'ammiluhu al-'abdu min ath-thawab al-'ajil wal-ajil, wa hadha mushahadun mujarrabun wa waqa'i'uhu mimman jarrabahu kathiratun jidda. Bila shaka asema kuwa haya mambo yana faida kubwa sana katika kupata furaha na kukunjua kifua chako, na kadhalika kile anachokitarajia mja katika thawabu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo mujarrab kwa wale waliolifanya. Yaqulu Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala, hadha فصل آخر وضح فيه الشيخ رحمه الله تعالى سببا آخر من الأسباب التي يدفع بها القلق والهم والغم الذي قد يؤلم القلوب ويلحق بها، وذلك عندما يصاب الإنسان بنكبة وعندما يصاب بمصيبة. لا شك أن المصيبة قد تحدث له هما وتحدث له قلقا. Sheikh asema hii ni faslu nyingine. Abainisha al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala sababu nyingine katika sababu za kuzuia maradhi ya wasiwasi na dhiki ambayo yaweza kumuumiza moyo na kuufuata moyo wake. Nao ni pale anapopatwa mja na majanga, akipatwa na msiba, na hakuna shaka msiba husababisha dhiki katika moyo wa mtu, husababisha wasiwasi katika moyo wa mtu. Famatlubun minhu fi tilka al-lahdhati an yastajlib ila qalbihi ma yadfa'u anhu al-ham wal-qalaq. Kwa kinachopaswa kwa mja huyu katika hali kama hii, awe atauvutia ule moyo wake kile ambacho kitazuia huu wasiwasi na dhiki isimuingie. Lianna al-hamma wal-qalaqa baqa'uhu fi an-nafsi la naf'a fihi wala faida. Kwa sababu ile dhiki mtu kuwa nayo na wasiwasi kuwa nao katika nafsi yake hakuna manfaa ndani yake wala hakuna faida. ومر معنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستعيذ بالله من الهم ومن الحزن. Tumetangulia kutaja huko nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda na Allah kutokana na dhiki na wasiwasi.
فإذا ابتلي الإنسان بمصيبة وآلمت قلبه وأحزنته عليه أن يجلب إلى قلبه أسبابا تدفع عنه هذا الهم وتطرد عنه هذا الغم. Kwa anapoonjwa mja na msiba ukamuumiza moyo wake ukamtia dhiki, basi afanye sababu zitakazozuia ile dhiki sibakie katika moyo wake na kufukuza ile dhiki kutoka katika moyo wake. فيقول الشيخ رحمه الله: إذا حصل على العبد من النكبات أن يسعى في تخفيفها بأن يقدر أسوأ الاحتمالات التي ينتهي إليها الأمر. يعني شيخ سمابا لو نضرب مثالا على ذلك للتوضيح، سما لو kama tutapiga mfano wa jambo hili ili kupambanua na kuweka wazi kueleweke. Yani shakhsun fi sayaratihi hasala lahu hadith, kapiga mfano wa mtu katika gari yake amepatwa na ajali. Wataallama wa asbaha fi qalbihi qalaqun wa hammun ala hadha ash-shay alladhi hasal, kwa akaumia kwa lile jambo lilompata, akawa ndani ya moyo wake ana wasiwasi, ana ham katika lile jambo lililotokea. Law yuqaddiru fi hadhihi alhalati aswa alihtimalat, لو kama takadiria katika hali kama hii ihtimali mbaya kabisa, laqala alhamdulillah لأن في مثل هذه الحوادث من الناس من يموت أو يصاب بكسور أو شلل وأنا سليم في صحتي. Kwa mfano ajiambia alhamdulillah, kuna watu katika mfano wa ajali kama hizi hufa, mimi alhamdulillah nimesalimika. Kuna watu wavunjika vunjika miili yao, mimi nasiha yangu pengine navunjika kidole tu, pengine nimeumia kidogo kwenye mbavu, pengine, yani afikiria zile hali ambazo ni mbaya zaidi, ili mkhafifishie ile hali yake ndogo aliyokuwa nayo. ولهذا بعض الناس في مثل هذا يقول في الحديد لا في الأشخاص، في الحديد لا في الأشخاص. Yani alhamdulillah ile ajali imeangukia kwenye chuma, yani ile gari, lakini haijawaangukia wao. Kwa kama gari limeharibika, alhamdulillah akhi, gari linaharibika, lakini wewe uko sawa. Sasa kuna watu wengine kwa mfano wafikiri, gari yangu kwisha. Wewe jiangalie wewe mwanzo, ile ajali uliyoipata wewe ungelikuwa ushakufa. Yani kuna baadhi ya ajali ukaonyeshwa lile gari utasema yule mtu akusalimika. Subhanallah, yule mtu ametoka salama, hana chochote, mzima. Sasa usikae ukaanza kujitia dhiki kwa ajili ya gari wakati Allah wewe amekuokoa, amekutoa salama salimini. Wewe fikiria hivyo, ni wangapi ajali kama hizo zimewapata ikawa ni sababu ya kuondoka duniani, bali wengine wakavunjika vunjika, wewe umesalimika. Kwa hivyo ya kufanyia ule wepesi kuona gari lako limeharibika, sema alhamdulillah, linaharibika gari ni chuma ile, lakini si mimi, mimi niko salama na siha yangu. Kwa ukija ukifikiria ile hali mbaya kabisa ya kufanyia ile hali yako nyepesi ile kuwa ni sahali. هذا هو نفس المعنى الذي يشير إليه الشيخ رحمه الله، يقدر أسوأ الاحتمالات. فإذا قدر الإنسان أسوأ الاحتمالات يجد أن الحالة التي حصلت له أهون من غيرها، ودفع عنه من الشر والمصاب ما هو أعظم من الذي حصل، فيجد أنه بهذه الطريقة تخف عليه ويخف عليه الألم. Asema akikadiria mja hali mbaya kabisa, atapata kuwa ile hali iliyompata yeye ni sahali, ina afueni, na ile shari ambayo Allah ameizuia simpate ni kubwa zaidi kuliko ile iliyotokea. Kwa hivyo kwa njia hii apata uwepesi katika ule mtihani uliompata na yapunguza ule uchungu katika moyo wake katika hali kama hii. Nafikiri iko wazi. Na hii waweza kutolea mifano mingi sana. Kwa mfano, mtu ameibiwa kwa kazini, jamaa akaja pale akamuibia.
Siku hizi maana kuna watu ni kazi yao conman. Kaja pale akamwibia. Ishakwenda ile mali, ashaibiwa. Afikiria hali mbaya zaidi, je, angelikuwa yule mtu ni mtu wa bunduki, mwizi wa bunduki, akanipiga mimi risasi, watu wangapi wamemalizwa, waibiwa mali yao na wamalizwa wao nafsi zao. Sasa hii kwenda kwenye nini? Kwenye mali? La, khalas, Allah atanipa bora kuliko ile. Kwa hiyo kidogo yamfanyia takhfif katika lile jambo lake, yampunguza ule uzito wa ule msiba uliompata. Na katika hali kama haijamaanisha kuwa hana msiba, la, anao, lile janga limempata ndiyo, lakini angalau yuwaona ule wepesi akifikiria ile hali mbaya kabisa. Kila akifikiria hali mbaya zaidi, basi apata nini? Apata afueni. Qala thumma idha fa'ala dhalika alayhi ba'da dhalika an yas'a ila takhfif ma yumkinu takhfifuhu bihasabi al-imkan, فبهذا التوطين وبهذا السعي النافع فتزول الهموم، يعني يجمع بين أمرين. Sema akifanya hivyo baada ya hapo, yani baada ya kukadiria ile hali mbaya zaidi, kisha bado yafanya bidii katika ile hali alionayo kujiondoa katika ile dhiki aliyokuwa nayo. Kwa nafsi yake tayari mwanzo ashaiandaa kwa ajili ya kukabiliana ile dhiki aliyokuwa nayo. Kwa njia hii yale matatizo na zile dhiki za muondokea. Bimaana akusanya baina ya mambo mawili muhimu sana. Al-amr al-awwal yuqaddiru aswa al-ihtimalat wa yahmadu Allah azza wa jalla anna alladhi hasala lahu akhaf min ghayrihi. Mwanzo akadirie ile hali mbaya kabisa lile jambo. Kwa hiyo hapa atamhimidi Allah kwa kile kilichompata kuwa si kibaya kuliko kile alichokitarajia au alichokifikiria. Sheikh asema al-awam yaquluna fi mithli hadha al-mawtin kalimatan jamila. Awam asema katika hali kama hii wana maneno mazuri huyasema. Yaquluna lil-ashkhas alladhina yusabuna bimithli hadhihi al-umur, huwaambia wale watu wanaopatwa na mfano mambo haya, ma dafa'a Allahu kana a'zamu min hadha al-amr. Amepatwa na msiba, umwambia kile Allah alichokizuia katika madhara yasikupate wewe ni makubwa zaidi kuliko yale kupata. Bimaana Allah amekufanyia nini? Takhfif. Lau si kama Allah kukuondolea ungepatwa na matatizo makubwa zaidi kuliko yale kupata. Kwa hiyo yamfanye yule mtu atulie, alhamdulillah, kuna makubwa zaidi. Hata hapa hili jambo, hata katika hali yako kawaida. Kwa mfano wewe wataka kwenda mahali umechelewa na haraka, ukitaka kuingia kwenye gari, gari ina pancha. Ewe na safari nitafanyaje gari hii sasa ndio nahitaji ya kutumia. Sasa ili kujiondolea dhiki waweza kusema kuwa je, ningelikuwa labda ningeondoka ningepatwa na matatizo fulani, ningepatwa na kadha, pengine Allah amekuzuia wewe ajali sikupate. Uwezo. Sasa ukifikiria mambo kama haya, zile hali mbaya kabisa ambazo zingekupata kule mbele, ya kufanyia wewe wepesi kwa ile pancha tu ya gari la kupata. Alhamdulillah, akhi, mpatikana na pancha. Je, ungetokewa na hivi na vile? Kwa kule kufikiria jambo kama hili ya kufanyia wepesi kile kilichokupata. Kwa mwambia Allah alichokizuia kisikupate wewe katika madhara ni kikubwa zaidi kuliko hayo bwana. Wewe mpato na nini bwana? Jambo dogo tu. Wataka kutoka, wasikia mwanawe mgonjwa paka mpeleke hospitali. Tatizo hili lamtia mtu dhiki. Lakini mtu aje akwambie, lakini sema alhamdulillah, huwezi kujua Allah amezuia kitu gani kisikupate katika madhara, ndio maana hukutoka sahihi. Kwa wewe nenda mpeleke hospitali mtoto, wenda kule. Roho yake sema kweli Allah pengine kuna mambo makubwa zaidi amenihifadhi asinipate. Kwa namna hii yani wapata ule utulivu. Kwa hiyo ma dafa Allahu kana a'zam min hadha al-amr, yani dufi anka a'zam min hadha shay. Allah amezuilia jambo kubwa zaidi lisikupate kuliko hili. Na hii ni kweli. Na wewe chunguza katika mambo mengi yanayokupata. Kuna jambo lilitokea kwa bwana mmoja, yani kinyume chake pia inaweza kutokea.
Mwakumbuka nyinyi ile ajali iliyotokea ndege ya Ethiopia, Allah yarhamu mautao. Kuna watu ambao walikuwa pale airport ambao wameikosa ile ndege. Nafikiri mwakumbuka ile jambo. Angalia yule bwana alivyokosa ile ndege, mmoja alikasirika sana, kelele na nini, sio? Subhanallah, ni kweli ile jambo la dhiki, kumbe kwenda kutokea ajali. Ikija ikitokea, kumbe ilikuwa nazuiliwa, ona baadaye waona kuwa imezuiliwa. Na hii ishatokea sana katika ajali za basi hapa kwenda na Mombasa, Nairobi. Kuna watu ambao waeleza maneno kama pale Mtito Andei watu washuka, wao shuka. Ile kula na nini, ampatwa na haja, amekwenda chuoni, akitoka ile basi lishakwenda. Sasa tafanya nini? Abidi apande basi lingine. Mara yoje kusikia kuwa lile basi lilipata ajali, wale waliokujua lile basi wote wamefariki. Subhanallah, wakati mwingine waweza kupatwa na matatizo na matatizo, lakini kumbe Allah subhanahu wa ta'ala kuna jambo kubwa zaidi wewe amelizuia lisikupate. Na ukiwa na hali kama hii ya kufikiria, basi wewe utaishi na utulivu sana. Kwa sababu hii dunia kwani yaisha majanga? Nani aliyekuambia kuwa hii dunia yaisha majanga? Kwani peponi hapa? Hapa kwenye mtihani hapa. Wallahi watoka kwenye mtihani mmoja waingia kwenye mtihani wa pili, watoka kwenye mtihani basi yatafautiana katika uzito wake na wepesi wake. Lakini usione kuwa utaishi katika ulimwengu. Kuna watu wengine aona kama ambaye yeye tu, wako watu hawa, yani yeye tu ndio yafanywa mitihani, hakuna mtu mwingine, yeye tu. Why me? Utaona zungumza hivi, why, kwa nini mimi? Kila kitu mimi. Kila mtu ana mtihani wake. Ama wewe wataka watu waketi watangaze na maiki hapa, kila anayepatikana na matatizo asubuhi akiamka aanze kusimama hapa, basi mimi napatwa na hili na wewe na mimi napatwa. Ya akhi, kila mmoja ana mambo yake, na hakuna mtu aweza kusema aishi katika ulimwengu hana matatizo. Hakuna. Sasa namna unavyokabili matatizo yako wewe yakabili vipi? Kwa hili jambo taarifa, al-insan idha qaddara aswa al-ihtimalat yahmadu Allah azza wa jalla anna al-hala allati hasalat lahu halatan yasira khafifa akhaf min ghayriha. Kwa atasawar na akadirie ihtimal mbaya kabisa, kwa amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile hali iliyompata ni nyepesi kuliko nyingine. Lau kama ningepatikana hili ingekuwaje? Na hii utaiona wewe katika maisha yako mara nyingi ya kupa utulivu. Alhamdulillah. Je, ningepatwa na moja mbili tatu kisha taji ile hali mbaya, sina afadhali bwana, alhamdulillah. Akamshukuru Allah katika hali kama ile. Wal amru thani, na jambo la pili, yajma'u ma'a dhalika an yabdhula as-sabab fi raf'i al-madar allati hasalat wa jalb al-manafi'. Kadhalika akusanya pamoja na kule kufanya ihtimali ya hali mbaya, awe atafanya asbab katika kumuondolea yale madhara yaliyompata na kumletea manfaa. Aidan fi isabatihi bi asbab al-khawf au asbab al-asqami au asbab al-faqri au al-faqdi lima yuhibbu min al-mahbubat, alayhi an yatalaqa kull hadhihi al-ashya bi tuma'ninati al-qalbi wa tawtin an-nafsi 'alayha, yuwattinu nafsahu ala kulli hal. Asema pia anapopatwa na sababu za hofu na sababu za maradhi, sababu za umaskini, kukosa kile anachokipenda, basi akabili vitu hivi kwa utulivu wa moyo na kujiandaa nafsi yake katika hali zote. Wani'amu la tadum, jueni hilo, neema hazidumu, neema hazidumu. Huja ukaonjwa, zikaja nyingine ukaonjwa, lakini hazidumu. Wal ahwalu tataghayyara, na mambo yabadilika bwana, mambo yabadilika. Leo waweza kuwa na hili, kesho lile. Leo waweza kuwa na siha yako, kesho maradhi. Fayuwattinu al-insanu nafsahu ala kulli hal, kwa mwanadamu ajitayarishe katika hali zote, Au yuko tayari kukabiliana na matatizo yanayompata. Waliyalam anna hadhihi ad-dar ad-dunya dar ibtila, na ajue kuwa hii nyumba ya dunia ni nyumba ya mtihani. Usitarajie kuwa kila kitu chako kitanyooka tu vile unavyotaka wewe kitakuwa, la, lazima utaonjwa, utapata mtihani. Kuwa na subra. Wal'abdu 'urdatun lilbala fi ayi lahdha, na mja ni urdha, anytime aweza kupatwa na chochote, wakati wote. Wallahi wakati wote aweza kupatwa na chochote. Sababu yaweza kuwa ndogo hivyo, ile ampatwa na maradhi fulani ndio ikawa sababu ya kitu fulani. Wangapi bwana, wangapi na wangapi. Ukija ukiambiwa imekuwaje, kwani basi ilikuwa ni kitu fulani kisha kikasababisha moja mbili tatu, kaona hali imebadilika kabisa. Yule yule unayemjua akawa hali yake mbaya kabisa. Ndio dunia ilivyo. Mwanadamu, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah subhanahu na tuwaonja kwa khairi na shari, na shari na khairi ni fitna, ni ibtila. Allah akuonja subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye sote tutarejea. Fayuwattinu nafsahu ala al-ibtila bifaqdi mahbubin au husuli marhubin au ghairi dhalika. Kwa hivyo ajiandaa nafsi yake kwa hii mitihani, ima atakosa anachokipenda au kupatwa na kile anachokikimbia au chochote kile. Fayuwattinu nafsahu fayatalaqa ma yusibuhu binafsin mutma'inna, mwanzo akabiliana na kile kinachompata kwa nafsi iliyotulizana. Kuna baadhi ya watu wamepatwa na matatizo, wewe watoka maskini uenda kwake kwa ajili ya kumtuliza moyo wake, washangaa ukifika kwake yeye ndio akutuliza wewe. Yani wewe ndio umekuwa na dhiki. Wako watu wako namna hiyo. Wewe enda kwake kumtembelea ni mgonjwa, subhanallah, wenda pale ukapata maneno mazuri wewe sasa yakakusaidia wewe badala wewe kufikiria kwenda kumsaidia yule mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hali kama amejiandaa nafsi yake mtu kukabiliana na matatizo yake mpaka washangaa. Na hii hali iko, na kama sikukosea mmoja katika salaf ni Abu Qilaba, kama sikukosea, yule alipata na mtihani ya miguu kukatwa, mikono kukatwa, amekosa macho, kilichobakia ni masikio na mdomo peke yake, na ana mtoto wake ambaye alikuwa akimhudumikia naye. Kisa thabita, mtoto wake amhudumikia, amletea hiki amletea kile. Mara yule mtoto akakosekana siku kadhaa, ambaye ana njaa, huyu atajisaidia vipi? Ana mdomo tu na masikio ndio afanya kazi. Na yuko wapi? Yuko mahali aishi mahali mbali kabisa, njiani huko, yuko mbali na watu. Wapite wasafiri pale, wakija wamkuta mtu yuko katika hali kama ile. Asema bwana, mtoto wangu simuoni siku mbili tatu hivi, yanihudumikia, hayuko hapa. Wakienda kule nje, yule mtoto ameliwa na mnyama, ameliwa na mnyama, ashakufa. Zile siku zote wamngojea, ashakufa kitambo, ameliwa kila kitu, mbakishwa mifupa tu kule na nyama nyama kidogo. Wakaja wale hawajui wamwambie vipi, niambieni ampatwa na nini? Ampatwa na kaza. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wale jamaa wamuuliza, wewe wamshukuru kwa lipi Allah? Angalia hali yako, miguu huna, mikono huna, huna macho, umbakia na ulimi tu na masikio, watusikia sisi tuzungumza na wazungumza, hata hujui nani anazungumza naye. Asema mimi namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, anibakishia ulimi namtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu wafikiria wapi, watu wengine wafikiria wapi. Kuna watu subhanallah wakipatwa na mtihani salala, yani kama Mola wake hajamneemesha na neema yoyote ile nyingine, asahau kila kitu. Wewe kila ukipatwa na mtihani mkumbuke Ayub alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah, Ni katika viumbe, miongoni mwa viumbe wa bora aliowachagua Allah subhanahu wa ta'ala, mtume. Na pamoja na hayo alionjwa na mitihani. Nenda kasome katika tarehe uangalie Ayub alipatwa na mtihani gani, mtihani mingi sana. Na pamoja na hayo akasubiri na Allah akamuondolea ni matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ujiandae nafsi yako kwa ajili ya masaibu, na ujue kitu kimoja, lazima yatakupata. Huwezi kukimbia hilo, na kuhakikishia hilo. Narudia yale ninasema, hakuna mtu ambaye hana matatizo, kama si katika nafsi yake, katika mali yake, katika watoto wake, katika watu wake wa nyumbani. Moja, mbili, tatu. Matatizo ni kawaida, ndio ulimwengu huo ulivyo. Hakuna mtu mambo yake yote yako sawa, la, la, la. Lazima utapata. Hata akawa nini, wewe waweza kumwona mtu labda katika dunia amefunguliwa, tajiri sana, multi billionaire, sijui nini, amewekwa katika ile orodha na nini, ana matatizo kweli kweli, Sheikh. Ajua mwenyewe ile matatizo yake. Wewe huku pangu pakavu ntilie mchuzi, una chochote huku, wala la hoya sema wenyewe, walala kwa raha, una utulivu na siha yako na neema Allah amekupa nyingi sana. Lakini wewe ukitizama hivyo, mtizama yule yule atakuwa kweli na matatizo yule. Tulieleza ule mfano Sheikh Abdurrazzaq alieleza, yule bwana mwenye shamba ana kila aina ya mimea anayohitaji pale chini, lakini haruhusiwi kula kimoja. Amekaa mtizama mfanyikazi wake, yule mfanyikazi waje pale atandika tena, bwana kuna watu wajua kula wewe na hawana kitu. Wallahi waweza kumuona iwala hivi kamtizama ala mtura, ule mtura ule uchafu tu ule, yo ule utafikiri wala maini, kumbe ala takataka, habari ana. Yani kuna uweza kumuona aenjoy kabisa, habari yana nini, wala lunch bwana, enda kutafuta kitu kidogo tu hivi, yuwala na siha yake, afanya kazi, ana haraka zake, afanye hiki afanye kile. Na ukamwona mtu ana kile anachokihitaji katika dunia, amtizama, wallahi. Ndio yule bwana akasema, lau kama aweza kunipa siha yake ningempa mali yangu yote aichukue ende nayo, lakini mimi Allah nipe siha yangu. Lakini siha inuliwi kwa mali yake. Kwa wewe unavyojiona hiyo hali unayo, kuna watu wana mtihani sana. Hakuna, nakwambieni tena, hakuna mtu ambaye amesalimika na mtihani. Hata hao mnaoona matajiri wakubwa kufara wana dhiki katika nyoyo zao, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wana dhiki. Na ukiangalia visa vya watu kama hawa vinavyowapata ni vingi sana. Sisi tuna neema ya Uislamu. Kuna bwana mmoja si Muislamu, na wao hawa wasiokuwa Waislamu katika mambo ya urathi sisi tuna neema. Mara nyingi waiandika hii mali yangu enda kwa mtoto wangu huyu kadha, mtoto wangu kadha, sio? Huyu bwana alikuwa na mtoto mmoja wa kiume. Yueleza ya mwenyewe kisa chake. Asema mimi nilikuwa ni millionaire yani India kule. Akamwandikia mtoto wake ile mali. Alipomwandikia tu ile mtoto akamgeuka, akamfukuza babake ambaye mali yake, lakini si ushaiandika ya fulani, sio? Alikuwa yuona karibuni atakufa, kumbe bado yuaishi kweli kweli. Sikafiri aone basi mimi nishafika miaka tuseme mfano 70 kuisha, sasa nitaondoka, sasa mali yangu yote inamwachia fulani bin fulani mwanangu. Na yule mtoto alivyoshika tu yale makaratasi mkononi kuwa sasa mali yangu, Si yule baba yuenda, kumbe yule baba bado ataishi mpaka miaka 90 hajui. So umri katika mikono ya Allah. Tuseme kama hivi, aishi na majuto, aishi na majuto. Hebu angalia mfano wa hali kama ya huyu. Alhamdulillah, sisi katika Uislamu tuna neema kuwa mpaka mtu mwanzo afe, basi mngoje afe ndo anze kusema, ndo na wazee wengine wajeuri, ni ngoje nife. Sasa hii usiniletee kelele hapa, siku nitakufa ndio uanze kelele zako. Alhamdulillah, tuko kwenye neema sisi. Kwa usione mtu kuwa eti ana mali nyingi basi hana matatizo. Kuna tatizo kama wewe mali yako umeandika kwa mtoto wako uliomzaa kisha kufukuze. Wewe waionaje picha hiyo?
Alafu kafiri sasa. Sasa Muislamu angalau utaelewa elewa. Huyu mkafiri sasa, si Muislamu. Hana iman. Yani wewe fikiria ile hali yake atakayokuwa nayo. Sallallahu alaihi wasallam. Fayuwattinu nafsahu ala al-ibtila'i bifaqdi mahbubin au husul marhubin au ghairi dhalika, fayuwattinu nafsahu fayatalaqqa ma yusibu binafsin mutma'inna. Kwa yakabili yanayokupata kwa nafsi iliyotulizana. Tulia kabisa. Sema kila kitu under control, unapeleka kila kitu pole pole kabisa. Unajua mambo yangu nitakwenda nao vipi. Ama ukianza tukurukaruka au panic, je jambo likupata, basi ndugu yangu utapatwa na matatizo makubwa zaidi kuliko yale yaliyokupata. Wa nafsin radhiyatin biqada'i llah, nafsi iliyoridhia makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala yaqinin anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa ma akhtahu lam yakun liyusibahu. Hii itikadi raha bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mambo, wallahi lau kama tutashikana nayo tutaishi na raha sisi. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Jua wewe kile kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa, na kilichokukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata. Kwa hivyo jambo lolote wewe linalokupata katika huu ulimwengu, wewe wajua ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimefanya kwa kadri ninavyoweza, hivi nimefanya, lakini haikutokea kama nilivyotarajia. Alhamdulillah ala kulli hal. Qala Allah ta'ala, ma asaba min musibatin illa biidhnillah. Kwa hakuna msiba unaokupata isipokuwa kwa idhni ya Allah. Ni Allah aliyekadiria. Lau kama asingetaka yeye usingekupata ule msiba. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, na anayemwamini Allah bimaana akaridhia yale makadirio Allah subhanahu wa ta'ala aliyomkadiria, Allah subhanahu wa ta'ala atampa utulivu katika moyo wake na kuuongoza moyo wake. Kwa hii ni njia moja katika njia nyingi alizozitaja al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika kuutuliza moyo wakati anapopatwa mtu na matatizo. Alhamdulillah. Faslun, inshallah faslu inafuata tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.